Ambacho nyinyi wenyewe mmeona wafanyakazi wa nchi hii walivyo react, kwa sababu haki zao za msingi zinakiukwa, kwa sababu hawajui kesho yao itakuwaje. Na mjadala ukawa mkubwa. Vyama vya wafanyakazi, nimesoma jana gazeti moja, wamesema hawajashirikishwa. Mosi, sisemagi kitu cha uongo. Pili, nasema jambo na uhakika nalo. Tatu, siishi njiani. Sasa kwa muktadha huo nianze kwa kumshukuru Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kunipongeza. Nimezipokea pongezi zake, lakini haiondoi ukweli kwamba chanzo cha tatizo hili ni wabunge wa CCM kutumia wingi wao bungeni vibaya na kutoheshimu mawazo mbadala wa kambi ya upinzani bungeni, kwa kuona yale maoni tunayoyatoa sisi ni maadui. Kumbe tuna dhamira njema ya kuhakikisha tunalijenga taifa letu, kwa sababu sote ni Watanzania. Kwa hiyo bali ya kwamba amenisifia, nashukuru, lakini na yeye kwenye dhati ya moyo wake anajua kwamba kwa uchache wetu sisi bungeni, swala hili wabunge wa Chama cha Mapinduzi kwa wingi wao wangekuwa na huruma na watumishi na wastaafu wa taifa hili, wasingefikia hapa. Yaani lisingefikia hapa swala hili, kwa sababu tulitahadharisha tukiwa bungeni. Lakini kwa masikitiko yangu makubwa sana, baadhi ya viongozi wangu, viongozi wenzangu vijana, wanavimba kichwa, wanasahau kuna maisha zaidi ya uwaziri. Nimesoma tweet za Mheshimiwa Kigwangalla. Mimi nasema yule ni mchumia tumbo tu. Anashindwa kutambua kuna wazee ambao wako jimboni kwake wametoka Nzega vijijini kuja hapa kumtafuta Ester Bulaya na kuleta document, wana zaidi ya miaka miwili hawajalipwa mafao. Alafu kiongozi kama yule anaandika mambo kama yale kwenye ukurasa wake official wa Twitter. Tuamini yale ndiyo maoni ya baraza la mawaziri ambao mwenyekiti wake ni Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli? Alitumwa? Amesahau alipokuwa hana cheo, alipokuwa hana madaraka yoyote, aliongoza mgomo kudai maslahi ya madaktari. Ndicho kitu ambacho nakifanya leo. Aache unafiki. Kama njano sema njano, kama nyekundu sema nyekundu. Huo ndio uongozi. Ili ukifa usife kibudu, ufe kwa heshima, kwa kutetea maslahi ya wanyonge kwa dhati. Sio leo unasema kijani, kesho kutwa unasema nyekundu. Hatuhitaji viongozi wa namna hii.